Yesu asifiwe. Leo nakuja kuwakumbusha tena, moyo wako uache kuitumia tu kiorera. Ukisikia mtu ni muovu na ni pasta wako ama ni nani, yani ni mtumishi wa Mungu, wewe unasikia ati mtu fulani amepatikana na kosa, mnasema hiyo ni kuwekelewa, ati don't touch the anointing, don't touch the I don't know who. Lecheni niwaambie, Mungu ni yeye anajichagulianga mtu wake. Ni wangapi wamechaguliwa na Mungu? Ni wangapi wenye Mungu mwenyewe anajichagulia? Kutoka zamani, zama zamani, zama za zama zamani. There is a call. Na kuna ile yenye mtu sio lazima aende shule ndio ajue biblical. Mungu mwenyewe anamfunza, anamuelimisha, anakaa tu hivi anaona maono fulani, anakimbia anafungua hiyo kitabu, anaona ni ukweli vile tu iko na hajaisoma Biblia. Hiyo ndio kunena na Mungu. Huyo hivyo ndivyo Mungu ananena na mtu. Na kuna huyu mtu mwenye alienda shule akasoma akakuwa bishop akakuwa sijui nani mnawaitanga aje. Ameenda shule kusomea hiyo kitu. Maybe hajaenda juu ya call. Yeye ameenda akiwa na intention fulani. Na ndio unapata anashindwa kulitimiza hiyo kitu. Kama vile kitambo tulikuwa tunaona ati mtu akimaliza maybe form 4 anaenda kukua father ama sister. Unaona? Na yeye sio kutaka kwake, ni wazazi wake wanataka kumpeana huko. Anakaakaa unasikia alishika mimba. Unakaakaa unasikia alipatwa na msichana wenyewe. Kwa nini? Huo sio mwito wake. Na heri kuitwa na Mungu kuliko kujiita ama kuitwa na mtu kama mzazi. Juu a call ya Mungu ndio unapatanga huyu mtu afanyangi maovu. Utaikuta huyo mtu na scandals. Ndio nikaambia maovu sisi tunaona mtumishi wetu anaanikwa ama anakutwa na kitu fulani. Like leo nimeona kuna mtumishi wa Mungu ameua mtu. Yaani ati sijui ni juu ya maziwa. Yaani unakuta juu hiyo sio, it's not a call. Juu mtu wa Mungu anakuanga na uvumilivu. Mtu wa Mungu hakuangi na ile kurudisha. Kuna wakati mwingine nilionanga watumishi wa Mungu wakiingiliana online, lakini kuna huyo mtu mmoja hakuwa anaongea. Watu wanaona huyu mtu ni mjinga. Anaongelelewa vibaya. Ilikuwa ni kama, yani ni kama kila asubuhi mnaamka mnaangalia vile ataambiwa. Kila wakati mlikuwa, yani tulikuwa tunaamka. Lakini kuna huyu mmoja hakuwahi ongea. Wale wengine wakitusiana wakiongea tu vile, hawatusiani matusi ati mashetani maumbo manini, lakini kuna zile vitu zenye unasikia huyo mtu ni rudeness. Unapata huyo mtu ananyamaza because it's a call. Utumishi ni call. Na juu ya hiyo call anakuwa na uvumilivu juu anajua chenye alitiwa na Mungu na anajua Mungu ndiye anapigania. Na juu ya hivyo tutashuhudia mambo nyingi sana. Ni kwa nini alikuwa ananyamaza? Ni kwa nini hao watu wananyamazanga ukitusiwa? Juu Mungu na yeye si Athumani, anakujanga kuweka mambo wazi. Na huu mwaka ndio mtajua mambo nyingi sana. Huu mwaka kuna basi la kanisa litaanguka na litaua watu. Sitataja ni kanisa mgani, lakini ni Kenya. Litaanguka na hatutaenda sana. Litaanguka na litaua watu. Kwa nini? Juu ni sacrifice zinafanyiwa. Ni sacrifice zitakuwa zinafanyiwa. Nyinyi mnaona it's just a normal accident, lakini Ni sacrifice zinafanyiwa. Hiyo siku ikifika na wakati ikifika jitafika, mkuje mniulize hiyo swali yenye umefikiria ni gani na ni kwa nini nimesema hivyo. Na siogopi juu si mimi najipea maneno, na kila wakati na kila saa nawaambia hivi, ndio mjue Mungu anakuja na ataeka mambo wazi, na ninakuja kuwaonya nyinyi wenye mnajiita ma warriors, sijui ma player, whoever you are, mnatetea mtu muovu, anafanya dhambi, anaua, mnamuombea. Na kuna kanisa litaanza kutoa watoto figo na watoto wanahongwa pesa wasiseme, wanapewa pesa kidogo. Hiyo kanisa iko na mambo yameanza, na bado hamjaona, mtayaona. Kabla mjaona ya Musa ama ya Firauni, mtayaona ya Musa, ama inasemangwa aje? Mambo yanaja, yanaja na Mungu anawaanika. Na hiyo mambo yote kwa nini inafanyika? Ndio mfunguke macho.